Na tuko na mume shabiki kindakindaki kabisa wa Yanga, tunataka tuzungumzie naye story mbili tatu kuhusiana na mchezo ambao amekuja kuutazama. Kaona sio vibaya, hebu nije niwachungulie hawa washikaji. Leo simama kwa Azam.
Nilisimama kwa Azam kama kawaida na nikaona mpira wa Azam ni mpira mkubwa sana, mpira wa viwango, mpira uliocheza Azam ni mpira unafaa kuchezwa CAF. Yaani unacheza na timu yoyote, hata wale Casablanca leo wangilala, kwa sababu Azam amecheza ule mpira wa shule kusema kweli. Nimeona wazungu makocha kocha wale sio nini, unajua Azam bwana kwanza matajiri, alafu wana yani ana miundo mbinu ya kisoka. Kusema kweli leo amepiga kandanda, kama ingekosa refari ingekuwa na makando kando, Azam angetia mtu hata tatu hapa leo.
Ilikuwa pazito.
Pazito. Simba unajua wana kitu kimoja. Simba wachezi kimfumo. Simba unakuta Saido namba 10, Chama namba 10, wote wanakaa pamoja wanagongana gongana. Haeleweki. Ukimweka Chama pembeni unamuua. Ukimweka katikati yupo na Saido. Umeona Simba hii yote unavyoona hivi, Simba hii inatoa sare na Azam inashangilia. Huoni kwamba ni msiba huo? Mechi katika ligi hii Azam ni bingwa tuseme katika Simba na Yanga na Simba na Azam. Azam ni kaondoka na ushindi leo kwa sababu leo ni mechi ya Simba, katoka na pointi 1 katika uwanja wake. Mechi iliyopita Azam katoka na pointi 3. Kwa hiyo Azam kwa Simba kasachi pointi 4 katika ligi hii. Huoni huo ni bingwa? Yaani umeondoka na pointi 1, mwenzio kaondoka na pointi 4. Kwa hiyo Azam kaitawala Simba kwa kila kitu. Kwa hiyo mimi ninachosema tu kwamba Simba sasa hivi wasimtafute mchawi. Unaona kila mtu anasema wewe Bocco mbovu, Bocco mbovu, sijui nini, uongo. Bocco anacheza kimpangilio kabisa, kimpira kabisa. Wewe mtu mbovu ana goli 10 katika ligi. Huyo unasema wewe mzima ana goli ngapi? Bocco mbovu ana goli 10. Kwa hiyo hao wanataka kumwaga tu, yani kumtafuta nani mchawi. Lakini mchawi sio Bocco, mchawi timu nzima haipo kimfumo. Je, unasema Bocco mchawi, una kocha ambaye anaweza Bocco unaposema kwamba kiwango chake kimeshuka. Haya, nani wa kumpandisha kiwango kama sio kocha? Kocha akampandisha kiwango. Msimu mmoja unakuta una makocha zaidi ya watatu wanne. Sasa wewe kasimama kocha mkuu Matola tumeona hapa. Kasimama kocha mkuu Mgunda tumeona hapa. Kasimama Zola ni kocha mkuu tumeona hapo. Kasimama huyu jamaa sasa hivi nani sijui Mr Bean sijui tumeona hapa. Haya. Mchezaji atashika mfumo upi? Mchezaji hawezi kushika mfumo upi? Timu nzima imepotea, sio Bocco. Maneno kumsema Bocco mbovu mimi sikubali. Bocco striker mzuri tu. Sasa unaona mambo anayafanya pale. Game tu alijamkalia vizuri, mbona anapiga hat-trick hapa? Kwa hiyo yani Simba wote wakae wajue kabisa mbovu kuanzia kocha wao au uongozi au timu nzima. Timu nzima unajua imevurugika ya Simba. Timu nzima. Haya, juzi hapa amepigwa goli 3. Haya, kama ndio ngikopo Bocco ndio hajafunga. Haya, huko nyewe mmezuia. Hakuna. Kwa hiyo mimi ninachosema kwamba tuache kumsema mchezaji mmoja, tuseme timu nzima. Mimi hapo ukiniambia mimi mtu wa Yanga, lakini simtukani Bocco, simtukani Kibu Dennis, nasema timu nzima miayusho.
Bwana, kwa hiyo unawaonaje sasa kwenye kafu huku? Maana kama hivi mchezo wa tatu bado unalegalega.
Kafu wako vibaya kusema ukweli, kwa sababu hapo wanaenda kucheza na Vipers huko Uganda. Wewe unavyoona hapa sasa hivi mechi mbili watu washapoteza. Umeona confidence imepotea. Hii mechi suluhu. Hii ndio ilikopo Simba wafunge warudishe katika confidence yao. Sasa washapotea sasa hivi, wamefunga goli, wametoa suluhu. Umempa mtu pointi 4. Kwa hiyo washapotea kule. Mimi naona kwamba wanakwenda kuwakilisha tu. Wanakwenda kuwakilisha.
Umejipangaje kesho na KMC?
KMC nimejipanga vizuri tu. Dawa yake ipo inachemka. Anapigwa.
Kesho patawaka moto.
Panawaka moto kwa sababu timu zote bora. KMC bora, Yanga bora. Zinakutana hapa kesho. Moto unawaka kweli kweli. Yes.
Bwana, mume nashukuru sana kwa time yako. Mashabiki wa Simba ndugu yangu, mbona umepoza sana ndugu yangu?
Ah, sijapoza. Niko good kabisa, sijapoza kwa matokeo.
Kama kinyonge.
Sio kinyonge, niko good kabisa, siwezi kupoza. Kwa sababu na safari ndefu sana mbele yangu. Siwezi kuonyesha unyonge wakati na safari ya kufanya na kazi kubwa ya kufanya mbeleni. Achana na hii mechi ya Azam. Mimi nafikiria mambo mengi sasa hivi kwa mechi ambazo nimepoteza kwenye klabu bingwa mbili. Inatakiwa nifanye nini, nitumie vipi nafasi ambazo zimebakia ili niweze kwenda hatua nyingine inayofuata.
Baadhi ya mashabiki wameonekana wamekuwa na jazba sana, wamesimama karibu na gari, wanasema tunataka viongozi tuwaambie ukweli kwamba timu mbona iko hivi na nini. Kwa upande wako, kwa mtazamo wako, unaungana na mashabiki ambao wanapanda na jazba namna hiyo?
Kwa dakika hii mimi siwezi kuungana nao. Kiusema ukweli, kwa dakika hii mimi siwezi kuungana na mashabiki wao wanaokurupuka tu na kuanza kutamka. Ndio maana waliwaambia waje wachague kiongozi wanamtaka wao. Waje wapige kura wachague kiongozi wanamtaka wao.
Wengi wao hawakujitokeza, hao ndo wanakuwa vipaumbele vya kupiga kelele. Wakati unatangaza kuchagua viongozi na wataka yeye, mbona hawajajitokeza? Ndo wao leo wanapoona tatizo imetokea kama hivi, labda timu imefanya vibaya, timu imecheza chini ya kiwango, ndo wa kwanza kunyanyua midomo yao na kuanza kupiga kelele. Hawajui watu wameanzia wapi na wamemalizia wapi.
So waambie neno ukiwa kama shabiki mwenzao, kwa sababu kuna wakati mwingine kuna kugawanyika kama hivyo, kila mmoja anakuwa na msimamo wake. Kwa upande wako sasa, kwa sababu lazima mwe kitu kimoja, muendelee mbele.
Kwa sasa hivi nataka niwashauri kitu kimoja, wasitengeneze matabaka ya aina yoyote. Kwa sasa hivi tuna kazi ngumu ya kufanya, yani tuwe wamoja, tutengeneze upendo kwa dakika, yani kwa ndani ya mechi tatu zilizobakia za klabu bingwa, tutengeneze upendo mmoja mkubwa sana. Yani hata wakileta matabaka kwenye ligi kuu ya hapa ya NBC sawa tu, lakini kimataifa kwanza tutengeneze kwanza upendo huu, tofauti tuuache kwanza pembeni, tushikamane, tuwe nguvu moja, tuwe kitu kimoja.
Bwana, pamoja sana, shukrani sana mdau. Bwana, tumezungumza na mashabiki, tumalize hapa. Unaonaje kabisa baada ya kutazama mchezo wa leo?
Mimi mchezo nimeuona, mchezo umekuwa mzuri. Mchezo umekuwa mzuri kwa upande wangu, ila kidogo niko tofauti na mashabiki wengi sana kwa sababu nimeona baada ya mchezo wengi sana wanatupa lawama kwa viongozi, wanatupa lawama hivyo. Ila mimi naamini ugomvi wa baba na mama huko hauwezi ukawaathiri moja kwa moja watoto wao. Sawa. Tumeona ni kweli inaweza kuwa kuna matabaka ndani ya timu, ila sio sababu ya kumfanya Chama asiweze kufunga goli. Kweli kunaweza kuwa na ugomvi katika uongozi, sawa, ila sio sababu ya kufanya goli lije kufungwa na Kibu dakika za mwisho. Timu ups and downs katika mpira zipo. Zipo timu nyingi sana ambazo zinapitia hizi shida sasa hivi. Tunaona Liverpool hapo katika fomu yao. Chelsea game zaidi ya 5 wanapoteza, sawa. Kwa hiyo ndio maana kwenye football, sawa, mpira ni imani, sawa. Sisi tuna spirit, tunapenda mpira, ndio maana ikitokea tumefungwa tunaumia, sawa. Kwa hiyo we need to trust the process. Lazima tuamini katika process, sawa. Kufungwa katika mpira kupo, sawa. Ukijiona umepoteza, jipange nyingine ushinde, kuliko tengeneze sasa matabaka ndani ya timu. Ni bora kuweka strategies sasa kwenda kushinda mechi inayofuata. Simba wamepoteza leo, sawa. Mimi nilivyoona, yani mapungufu ambayo nimeyaona, unajua mimi naamini katika namba. Sawa. Watu wanaweza kuwa na vinyongo, watu wanaweza kaita figisu, ila namba haziongopi. Kuna mtu ambaye ana namba kubwa, Moses, sawa. Moses ana namba kubwa kuliko strikers wote wa Simba, sawa. Namba zake zinambeba. Sasa swali tu ni kwamba kwa nini asianze? Hatuwezi kuingilia mamlaka ya kocha. Sasa labda tuongelee Simba na kocha, sio Simba na uongozi. Hivyo tu yani.
Basi pamoja sana.
Baba, mimi nina neno moja.
Bwana, aha, kwa haraka haraka basi dakika sekunde 30 30 tumalize.
Sawa sawa. Baba, kwa majina mimi naitwa Bakari Hussein Makwite aka Pereje Maede.
Wewe shabiki wa Simba.
Mimi ni Simba damu. Gala. Mchezo ni mzuri. Azam walipanga kucheza na Simba na Simba walipanga kucheza na Azam, ila matokeo yamekuwa ambayo sio yale ya kutarajia, kwamba Simba walitarajia ushindi lakini haikuwa hivyo, kwamba ni mipango ya Mwenyezi Mungu. So huwezi kumlaumu Moses Phiri, huwezi kumlaumu nani, huwezi kumlaumu nani, kwa sababu ile ilishapangwa Simba watapata nini? Watapata sare. Mimi nachosema au nachohusia kwamba viongozi wa Simba wajipange, kwa sababu juzi tumetoka kupoteza na Raja Casablanca. Sio kitu ambacho cha kupiga kelele mashabiki wenzangu kwamba leo Simba mbovu siwe na nini. Hapana, yale ni matokeo, kwa sababu hakuna timu inayopitia magumu kama Arsenal. Kama msimu huu Arsenal ndio kidogo afadhali. Umeona, lakini wametoka sehemu mbaya sana. Hata hao Yanga wenyewe tunaozungumzia sasa hivi wamejitafuta, lakini bado hawajajipata, na hapo kwenye level ya kujifanyaje ya kujipata, nao wanaweza wakadondoka vile vile. Ila tu kwamba mashabiki sisi ni wachezaji wa 12, inabidi tuwe tu wavumilivu, kwa sababu kuna miaka 4 mfululizo tulikuwa tunakunywa nani juisi ya matunda na popcorn mikononi, au sio? Wenzetu walikuwa na garagara wanakula miogo tu, viazi, magimbi nini, umeona? Na vile ilikuwa inawauma, lakini sasa wanashindwa, umeona? Sasa leo sisi imeanza, maana sio kwamba ndo imetokea, imeanza. Kwa hiyo inabidi tuvumilie, kwa sababu mashabiki, mfano mimi ni mshabiki, naweza nikanunua jezi sawa, naiingizia kipato timu yangu. Mimi mshabiki, kazi yangu mimi ni furaha tu kwenda uwanjani, sisaidii chochote. Umeona? Kwa hiyo nikipata furaha natakiwa nitulie. Nikipata machungu natakiwa nitulie, niseme alhamdulillah, kwa sababu ndo nilichokipata. Umeona? Sasa kwa mimi ninachohusia kwamba mashabiki wenzangu, naomba tu tutulie katika hichi kipindi kigumu. Umeona? Tutulie tu kabisa, tuwasikilizie viongozi wetu, kwa sababu nao wanajua haya. Wachezaji wenyewe wanapata shida. Sasa unapomsema Sawadogo mbaya, si unapomsema si Fili mbaya, si Kibu mbaya, Bocco mbaya, wote ni wachezaji wa Simba, wataenda kucheza wapi na wamesajiliwa na Simba? Haya, mweke benchi nani Bocco pale. Utaenda kumchukua Mayele Yanga aje acheze Simba? Hiyo zinakuwa sio vizuri. Tuwapende wakati wa shida na wakati wa raha. Blaza, mimi nimemaliza.